Jamii tunatakiwa tukabiliane na mabadiliko haya ya tabia nchi kwa kufanya vitu mbalimbali. Leo hii niko na mkulima hai, yeye atajitambulisha ili kuweza kutuambia wao kama wakulima hai wanafanya vipi ili kuepukana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko haya wanakabiliana nayo vipi katika jamii ili kuyaondosha kabisa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri kabisa.
Naweza kujitambulisha kwa faida ya watazamaji ambao wanatuangalia, na wewe ni nani na unatokea kwenye taasisi gani?
Mimi naitwa Semeni Mohamed Salu, ni katibu wa ushirika wa Wakulima Hai, ushirika ambao unajikita katika zoezi zima la kuhifadhi mazingira na upandaji wa miti ya juu na miti hii ya mikoko. Kwa hiyo leo tumekuja hapa tu katika eneo la Kilimani kuweza kupanda hii mikoko. Kama unavyoona eneo hili limeathirika sana, mwenyewe ni shuhuda. Eneo hili lote lilikuwa linatumika na mambo ya jamii, lakini leo maji yamepanda juu, yanakaribia katika majumba haya ya kimaendeleo ya Kilimani.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia kuwa eneo hili limeweza kuathirika ama kuharibika kwa ukataji wa miti. Leo wao kama wakulima hai wameweza kujitokeza ili kufanya juhudi za msingi kabisa ili kuondosha ama kupunguza mabadiliko haya ya tabia nchi. Labda tuambie kuna faida gani katika upandaji wa hii miti ili kupunguza hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Kupanda miti kama inavyoeleweka, mikoko inazuia uvujaji wa maji katika maeneo ya makazi ya watu. Kwa hiyo hili tendo la kukusanya, kuna NGO mbalimbali tumeshirikiana nao, hizi zote NGO za utunzaji wa mazingira tumeshirikiana nao sisi Wakulima Hai kuona hii mikoko tunaipanda na hatimaye kuweza kuzuia lile wimbi la upandaji wa maji katika maeneo yetu ya makazi. Tumeathirika sana maeneo yetu ya ukulima, maeneo yetu ambayo tulikuwa tukifanyia michezo, maeneo yetu ya majumba yameingiliwa na maji. Kwa hiyo upandaji wa mikoko utasababisha sasa kuweza kuzuia ile ardhi na maji kupanda juu.
Naam, taasisi mbalimbali za kichama na serikali zimeweza kujumuika hapa leo hii ili kuona haswa lile lengo la kuondosha mabadiliko haya ya tabia nchi linafikiwa. Lakini niweze kufanya mahojiano na mtu mwingine, yeye aweze kutuambia haswa wao kama vijana, wao kama taasisi wameweza kujipanga vipi ili kukabiliana na mabadiliko haya ya tabia nchi.
Kwa jina naitwa Laila Tiali Abdallah kutokea wilaya ya Kati. Mimi ni kijana wa umoja wa vijana kichama. Napenda kushukuru nafasi hii niliyoipata leo kuja kuitumia kwa kupanda miti, na hii nafasi inamhusu kila kijana ambaye yupo kwenye umri wangu mimi, aliyepitilia pia zaidi ya umri wangu mimi. Kwa hiyo nawaomba vijana, nawaasa vijana, zinapotokea fursa kama hizi tunatakiwa kujitolea kwa moyo mmoja, kwa sababu tunajenga taifa letu na kukaa kulitetea taifa letu, kwa sababu unaambiwa ukikata mti panda miti, sio kukata mti ukapanda mti ama kuacha. Jamii inaweza ikaharibika au tunaweza tukapata jangwa.
Mimi kwa jina naitwa Mahfudhi Haji, ni mwanaharakati katika masuala ya mazingira, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi Zanzibar, lakini pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya Zaka. Zaka ni Zanzibar Climate Change Alliance, ni jumuiya mahususi katika kutoa ushawishi, kutoa taaluma, lakini pia kuweza kufanya juhudi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu, lakini pia tunapunguza hizo athari za mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii tuko hapa katika maeneo ya Kilimani kwa ajili ya kuweza kuunga mkono juhudi za taasisi za kiraia zingine ambazo nazo zimejitokeza kwa ajili ya kuweza kuhifadhi haya mazingira. Na hapa leo tunaelekea kwenda kupanda miti ya aina mbalimbali ya mikoko, na zipo aina tatu hapa za mikoko ambazo leo zitapandwa katika maeneo haya ya Kilimani chini. Tunafanya hivi ni kwa sababu tunaona kwamba tuna mchango mkubwa wa kuweza kuisaidia nchi yetu, taifa letu, lakini pia dunia kuhakikisha tunafikia hatua ya kuweza kuhimili athari hizi za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hivyo ni swala la muhimu sana, kwa sababu kama hatukufanya sisi taasisi za kiraia, wananchi, kuona kwamba tunaweza kuweka sasa na kuwekeza juhudi zetu katika kuzipunguza hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi, hakuna mwingine ambaye anaweza kufanya. Kwa hivyo sababu ya Zaka kuweza kushirikiana na hii na jumuiya ambazo zimekutanika hapa ni kwamba moja ni katika jukumu letu kama Zaka kuweza kupanda hiyo miti, lakini la pili sasa ni wakati wa kuamka, jumuiya za kiraia kuamka, kuweza kuungana na kuweza kufanya juhudi za kuhakikisha tunaitunza Zanzibar yetu na mazingira yetu kiujumla.